William Ruto, hawa wanaume watatu nakuambia hapa sahihi, hawa wanaume watatu, Raila Amolo Odinga, Rigathi Gachagua, Uhuru Kenyatta, wamekupangia vizuri sana. Huwezi hapa, you can't run away. Na zaidi ya hapo utaongeza mahasla, utaongeza maGen Z, utaongeza kanisa, utaongeza na wengine. Acha nikuonyeshe hapa, na hii nataka usikize kwa makini sana. Kwenda nyumbani ni lazima, sababu ile game imechezwa hapa hakuna venye utazuia. Kitu ya kwanza, Rigathi Gachagua amepangwa kuwa opposition wako wakati huu mpaka 2027. Rigathi Gachagua atakusukuma venye Raila Odinga alikuwa anafanya. Ile kazi Raila Odinga alikuwa anafanya ya opposition imepewa Gachagua, atakusukuma vilivyo. Uhuru Kenyatta wamekubaliana atafute pesa, amobilize dynasties, matajiri waungane waweke pesa pamoja. Rigathi Gachagua aendelee kukosoa usikae na umaarufu Kenya. Raila Odinga ameambiwa ingia kwa serikali ya Ruto, weka watu wako, ondoa wale watu werefu wako kwa serikali ya Ruto. That's why Justin Muturi ametemwa nje, Rigathi mwenyewe alitemwa nje, Ndindi Nyoro ametemwa nje, Cleophas Malala mwenye alikuwa kwa chama ya UDA ametemwa nje. Raila ni mwerefu sana kisiasa. Odinga is very intelligent politically. I can tell you this and you can apply your science and everything, your schemes to confirm this message. Odinga is wise politically. Anajua jinsi anapanganga timu. That's why unasikianga mzee anasemanga fulani na mpira, fulani na mpira. Anajuanga ku identify a team. Hawa watu wote wanaondoka kwa serikali yako sasa hivi, wote kutoka Kenya Kwanza. Hii ni plani ya Raila Odinga, na kuna mahali wanakuwa received kwa Rigathi Gachagua. Uhuru anaendelea kutafuta pesa ya the preferred candidate of these three men, Raila, Gachagua and Uhuru Kenyatta. Ile mpira inapangwa ama ile mechi Odinga anapanga, utang'atuka mamlakani. Ushaijiuliza mbona Orengo anaongea lugha yenye ni ya kukejeli Ruto, kukosoa serikali na yeye ako kwa broad-based government? Ushajiuliza kwa nini Sifuna, Secretary General, Raila Odinga hajamuondoa mamlakani mpaka sasa hivi, lakini anaendelea kukosoa serikali na Raila anaketi pale na wewe uko hapo na hakuna disciplinary action inachukuliwa kwa Sifuna? Those guys have Odinga's blessings. Sasa hivi mahali Raila amefikia, ameingiza watu wake kwa serikali yako. Hakuna chenye unaweza, huwezi muondoa, huwezi ondoa watu wake, sababu ukiondoa watu wake, unajua sasa una breathe the political oxygen ya Raila Odinga. Odinga akiamua kuondoa hivi, we utazama. So Odinga alijua nitamfix, nimfikishe mahali fulani. Nikifikisha Ruto mahali fulani, hata akitaka kuniondoa, yeye ndiye ataumia. Hapo ndio Raila Odinga amekufikisha. You can't deal with Odinga now. You can't deal with Gachagua. Acha nikuuliza hapa swali moja, William Ruto. Unajua kwa nini huwezi piga Gachagua? Huwezi malizana na Gachagua. Unajua kwa nini? Unajua sababu Gachagua ako na blessings za Raila Odinga. He's enjoying the protection of Raila Odinga. Na Gachagua is also enjoying the protection of Uhuru Kenyatta. Those two guys. Hiyo ndio inafanya Gachagua anazungumzanga na ako na uwezo. Ushajiuliza mbona Gachagua ako na energy kukosoa wewe na serikali yako? Ni sababu anajua ako na watu wenye wako very strong behind him. Elewa hiyo kitu. Unaweza kuwa uko kwa siasa sababu Gen Z walikuchanganya wakakupeleka kwa mtaro hujaitoka huko. Odinga akatake advantage, akaingia kwa hiyo serikali ndani kabisa na atakumaliza. That's why ukisikia watu wanasema Ruto must go, this is not even the narrative from the people of Kenya. It's a narrative from these three men, Raila Odinga, Gachagua and Uhuru Kenyatta. They must make you a one-term president. Actually, the better it can be is, or the better worse for you is, kama basi hatamaliza one term president, unaweza katishwa kabla 2027. Lakini the better for you is just only a one term president. You can't go beyond that. The guys who have decided this are dynasties and they are taking advantage of the rebellion yenye iko kwa wananchi sahi ambao wako kinyume na wewe. So whichever way, whatever method Ruto, you will not survive this. Enemies are in your government. Others are outside government. You will face it hard. Nimekuambia.
You are watching Wasos TV.
Ya huyo ni Henry Ruche akisema kwamba Raila, Ruto pamoja na Uhuru wameweza kumpangia Rais William Samoei Ruto itakapofika mwaka wa 2027, na umeweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo video. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama umesikia yale yote ambayo Henry Ruche ameweza kuzungumzia kwenye hiyo video kuhusiana na muungano ambayo itakuja kutokea mwaka wa 2027 ambayo ameweza kuweka lineup ambayo itakuwa inafanyika mwaka huo. Sijui na maoni gani kuhusiana na hilo, kama ni ukweli ama ni uongo, niachie maoni yako hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia jioni njema.